Expect to be here today. I thank God that He has given us the opportunity to be together once again. Last week, I thought maybe first to be in between last week or this week. And so first happens to be tomorrow, which is my day ambao possibly may be traveling. But I want us to take our short time and do something that is very important, which I believe is the reason why I came, to continue to establish ourselves in the things of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
In the book of Psalms, chapter number 112, Psalms chapter 112, verse 1, we'll cover at least three verses there, but if it's possible, we can even exceed the three verses. And in your own time, you can actually look at the entire chapter. The Bible says, "Praise ye the Lord. Blessed is the man that feareth the Lord, that delighteth greatly in his commandments. His seed shall be mighty upon the earth. The generation of the upright shall be blessed. Wealth and riches shall be in his house, and his righteousness endureth forever." I feel like continuing with a few verses down there. Unto the upright there riseth light in darkness. He is gracious and full of compassion and righteous. A good man showeth favor and lendeth. He will guide his affairs with discretion. The word discretion there is wisdom. The word discretion means wisdom. So I'd like us to look at a few things so that you may understand when you are developing as a good man, when you are developing as a person who will have what you desire to have. Because the way and the journey that you take determines your destiny. Determines where you end. Kama utaishia kule ambako unatamani kuishia ama utaishia kwingine. Si umeona watu wanang'ang'ana. Mtu anataka kwenda njia ingine, anafurutwa anapelekwa njia ingine, si ndio? Bado anasema hapana, siendi huko, na bado anafurutwa anaenda huko. Anasema siendi huko, na sasa hiyo anasema siendi huko, ndio anaelekea kutupwa kwenye lori ya kanju. Eh? Ama ndio anapelekwa seli, si ndio? Watu unakuta kwamba there are the things that you desire in life. There is a way that you are supposed to take so that you may get to where your desire is. Your desire is. But if you take a different route, whether you desire to be, whatever it is that you desire to be, but you take the wrong route, you never end up where you were desired to end up. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So let's pray so that as we share the word, you may understand what we are talking about. Let us pray. Father, in Jesus' name, I pray that you are going to be gracious this morning and to every one of these your children, O God. I thank you for the time that we have had with Sawamatt Supermarket. Thank you because of every worker that has been here, those who are here, and the ones who are going to remain in this place, O God. I pray that today you are going to open our understanding so that we may understand your word in a special way, so that you may lift us as we believe your word and guide us in the path that we must take. For there is a set course that we must follow if we are to get to where we are desiring to go. Father, I praise you because you are our God. Bless our talking, our speaking, our utterance, and bless our understanding, our listening, and our hearing. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So the Bible says in Psalms 112 that blessed is the man that feareth the Lord, that delighteth greatly. Not delighting kidogo kidogo, delighted greatly. Hiyo scripture yenye inasema that person who is blessed is a man that feareth God and delighted greatly in his commandments. It is akin, ni almost the same na scripture ambayo iko in Timothy yenye inasema kwamba give yourself Wholly to these things, so that your profiting may be visible, may be seen by all people. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukijipeana kwa mambo ya Mungu kidogo kidogo, you don't profit anything yenye unaifanya half-heartedly, unaifanya kwa njia yenye sio ya kujitolea kabisa, you will never get the profit thereof. Unakaaga unashangaa kwa nini nakaa maisha yenye anakaa ya hasara hasara. Wana watu wanakaa maisha ya hasara hasara. Unakuta jana alikuwa better than today. Eh? Na kesho prospects ni kwamba kulingana na vile ameanza kuteremka ni kwamba kesho atakuwa even worse. Eh? Because the life yenye wanadamu ishi duniani, wanadamu wengi hudanganyika sana. Wanafikiri ya kwamba akili peke yake inatosha. Akili peke yake haitoshi. Akili yako ni kidogo. Ndio maana Mungu alitupatia his word. Anybody that is not taking advantage of the word of God, you are not utilizing kile ambacho Mungu alitupatia ki enhance our understanding. Bwana asifiwe sana. Yaani kuwa na Mungu ni kama kuwa na internet ama kuwa na wifi ama kuwa na connection yenye iko beyond your small gadget. Unaelewa? Kutumia simu peke yake bila kuconnect kwa internet inakuwaga kuna vitu nyingi sana unakosa, si ndio? Vitu nyingi sana. Ingawaje it is your phone, you can only call or receive or send an SMS, si ndio? Lakini ukitaka connect with an extra outer world, you have to get into the internet. In the same way, if you are to take advantage of our God and his environment and his world, you have to have a way of connecting to him so that your life here can be as you wish for it to be. Bwana asifiwe sana. Hapo chini maandiko inasema ya kwamba that person who fears God and delights greatly in his commandments, his children, his seed, his offering shall be great in the land. They shall not be watoto wa hai, they shall be great in the land. Na hiyo word seed inamaanisha vitu tofauti. It can mean your knowledge shall be great in the land, because your knowledge is a seed in your life. Sawa sawa? Your children are a seed, a proceed of your life. Bwana asifiwe sana. Your offerings, wacha offspring sasa. Your offerings are a seed that you put on the ground. But why is it that mbegu za watu wengine hazikaagi kama zinamea? You know that? Jamaa ameng'ang'ana, anapanda everywhere, but they don't seem to get a reward, a return for their offering. Why? Because they have not understood ya kwamba the foundation is fearing the Lord and delighting greatly in his commandments. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is an issue of laying the right, standing on the right foundation, then you do the right thing. But if you are trying to do the right thing, but on the wrong foundation, it will never produce the right result. Ni kama kusema hivi ya kwamba huji hapa uwekelee mbegu hapa, si ndio? Uwekelee maharagwe hapa, sawa? Alafu expect ya kwamba after 2 weeks utakuja uipalilie. After mwezi wa kwanza na wa pili, wa tatu utakuja uvune. Utavuna anything? Utavuna hiyo mbegu moja uliwekelea hapo. Hiyo peke yake, labda hata utaikuta, labda utakuta ilikuliwa na midudu, isn't it? But if you provide the right conditions, the right conditions ni easy. Let me tell you the truth. Maana saa zingine huwa tukija kuhubiria watu katika mahali kama hapa, huwa tunawabembeleza sana wakae kama wote wameokoka, na kwa hivyo sasa wacha tuwafundishe hivyo hivyo tu, kwa sababu kila mtu ni kama ako sawa. No, we are not coming to motivate you for work. Yes, in the preaching there is some motivation. Sawa sawa? But when it comes to preaching, we are speaking the word of God into your life. Ujiexamine mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uelewe ya kwamba it doesn't matter where you want to go. What matters is, are you on the right path? Are you on the right path? Uko na Yesu kweli kwenye maisha yako? Hebu uliza mtu hapo, uko na Yesu kweli?
Bwana Yesu.
Ama ni dini, kanisa, jina ya Kikristo, ulibatizwa. Yaani wewe kujitetea yako, mtu akikuuliza umeokoka, unasema nilibatizwa. Yaani hiyo ni wazimu ya hali ya juu sana. Ha, wazimu kubwa. Maana unaulizwa a very simple question, unaicomplicate.
Ni kama uende ulize wazimu, unaenda wapi? Kwambia nilizaliwa kule. Eh? Yaani haelewi how to answer that question. Maana it is very simple. Umeokoka, uko na Yesu. Anaanza kukwambia kwamba hiyo mimi nilibatizwa zamani. Sasa story inaishiaga mtu aina hiyo usimuulize swali lingine. Maana ukimuuliza ingine atakupeleka zaidi kwa msitu. So unaachana na hiyo. It is important for you to understand ya kwamba ndiyo ukae maisha yenye yanaweza kuwa na amani. Bwana asifiwe sana. It is not just getting wealthy or being a rich person. It is about getting there because you have been helped by God to get there. Because it is the blessing of God that maketh rich and addeth no sorrow. Anything that looks like a blessing, lakini imetoka kwa shetani ama kwa human effort ama kwa corruption ama kwa wizi, it added sorrow with it. Okay?
Yes.
Inaongezaga majuto. Mtu ameng'ang'ana, ameiba, amenunua kagari. Ako kagari kana kujenga plus sorrow ndani yake. Matatizo mara kame katika mguu bure tu, hakuna mahali kamegonga ndio mguu ikatika, imekatika tu. Yaani the moment ukianza kuiwakisha hivi, laana inasema tumewakishwa, we have been put on. So laana inaanza kutafuta ni wapi pa kung'oa. Inasonga songa, inang'oa exhaust pipe. Unaambiwa na watu exhaust pipe imegusa chini. Eh? So kuna watu, si watu wote eti unaona wana magari wako na amani. Eh? It's not everybody that you see in a very beautiful house mwenye anakaaga pale mpaka unatamani maisha yake. Be careful. Before utamani maisha ya mtu, elewa kwanza matatizo yale yamekuja na hiyo maisha yako nayo. Okay?
Yes.
Yeah. Usione watu tu. Kuna watu ambao wana biashara kubwa plus sorrows with it. Usiku halali. Lazima aende anunue movie kama tatu hivi za kusukuma masaa ya usiku. Wewe unalala mpaka ukiamshwa alamu ikilia unazima. Yeye hajalala. Ameng'ang'ana masaa ya usiku ya songe. Mpaka akunywe Piriton mbili na aongeze movie. Aone movie, alale kuota kwa sitting room, akienda bedroom atafute movie ingine. Imsukumie masaa mawili. Aone ni saa 8 ashangae, kwani usiku hauishi? Eh? Sasa hiyo unangorota na ulikula githeri. Yeye alienda akapita mahali akanunua choma mingi, lakini akauma mbili, tumbo ikamwambia tukuli. It added sorrow. It is not every riches yenye unastahili kuitamani. This week I was inspired by one guy mwenye alikuwa ameitwa in the National Prayer Breakfast ile ya wambunge. Eh? The guy mwenye alikuwa na the keynote speech, he inspired me so much. That man ndiye mwenye Safaricom ya Zimbabwe inaitwa Econet Wireless. Eh? Na ako na kampuni all over the world. Kampuni zake ziko hapa Kenya, Nigeria, Switzerland, South America, America itself. But the guy is a very humble guy. Sasa hivi inasemekana kwamba amesomesha watoto kama 100,000. Wale ambao amelipia school fees, amesomesha mpaka amemaliza. Every year wanasomesha watoto about 40,000. Huh? This guy, what inspired me so much is not, utamkuta na kina Branson wale wenye Virgin Atlantic Airways Airlines. Utakuta kwa mikutano ingine kama juzi ndiye amesucceed Kofi Annan in the Green Africa Revolution or something. Lakini what inspired me most is to understand that this guy is a serious born again believer. A serious, si wale watu wenye wanafanya mchezo. Alikuwa anaulizwa na mtu mmoja wa CNN, anamuuliza, nimesikia kwamba unasomanga Biblia yako 2 hours every day. Akamwambia, yes, when I don't have enough time. When there is enough time, it's not 2 hours. Eh? Now that guy, unasikia kwamba Mungu anaweza kuinua mtu. So wakati nilisikiliza akiongea hapa kidogo, nikaenda kutafuta kwa YouTube.
Messages zake zile ambazo ameongea. And he emphasizes so much on somebody knowing God first. Then you look unto God to help you utengeneze kile ambacho unatamani kutengeneza, so that kwako isikuje na majuto. Are you getting it? Using'ang'ane tu kwamba hii nataka mwaka ujao, lazima nikuwe na biashara zangu kubwa, nikuwe na magari, lakini wewe haukai maisha ya kupendeza Mungu akupeleke hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
It is a decision. Let me tell you, to be poor or to be rich is a decision. Unaelewa hivyo? Hakuna mtu amekatazwa kuwa tajiri. Hakuna mtu amekatazwa kuwa maskini. You choose. Unachaguaga, unasema kwamba mimi nataka kuwa maskini. Ni sawa, ni yako. Hakuna mtu anakulazimisha kuwa tajiri. Unasema nataka kuwa tajiri, unaambiwa ni sawa. Eh? Ni kama mimi hutawahi sikia nikikwambia kwamba eti, naweza kuwa maskini. No, I will never be poor in my life. I will never be poor. Na nasemanga hivyo nikiwa na kazi, nikiwa sina kazi, nikiwa na pesa, nikiwa sina pesa. Kwa sababu I know I can never be poor in my life. Why? God is not poor. Show me proof ya kwamba God is poor, then I will accept to be poor. Sasa Mungu anaweza kuwa eti mpaka barabara zake ni za dhahabu. Wewe imagine. Anasema dhahabu na fedha za dunia hii ni zangu. Alafu niambia kwamba eti yeye hataki tuwe nazo. Eh? Anasema I wish above all things that you may prosper and be in health, even as your soul prospers. Anasema above all things. Paulo anatuambia kwamba and we know the grace of our Lord Jesus Christ, that even though he was rich, for our sake he became poor, so that we may be rich.
Amen.
Romans inasema kwamba the same God is rich towards all that believe in him. Huh? Anasikia sana.
Amen.
Anatuitia an abundant life. Alafu niambia kwamba tukakaa hivi hivi kama wajinga wajinga wenye hawaelewi ya kwamba God has planned. Ya kwamba gari ikiwa inaendeshwa na kimlevi pale inapuliziwa sigara. Ikiona unapita na wewe una maadili mazuri ya kimungu, uko na Mungu, gari inakuita, inalia, inasema sikuja unisaidie, hiki kimlevi kinaniua. Inalia, kinyumba kinafanyiwa vituko za aina zote, kinauliwa watu, kinafanyiwa all manner of dirty things. Kikiona unapita pale kwa barabara, kinalia, kinasema kwani Josephine hajui ya kwamba nastahili kuwa anaishi hapa ndani? Kwani haelewi? Kinaangalia, kinaona umepita, kikiona umekuja umefika pale kwa mlango, unauliza hii nyumba mnauza pesa ngapi? Nyumba inaanza kurejoice, hata miti inaanza kuwa na uhai sasa. Sasa inajua kwamba tutahurumiwa. Sasa tutakaa environment better. Lakini wewe ukikaa hivi hauelewi. Hauelewi. Wenda usome Biblia utakuta kwamba maandiko inasema kwamba mwenye haki akipita hata milima inapiga makofi. Miti inapiga makofi. Milima ina rejoice. Wanyama wa mwituni wanangojea the manifestation of the sons of God. They are eagerly waiting. Lakini wale wanangojea sasa ni kama wewe. Wewe hujaelewa ya kwamba God has an assignment for your life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He has an assignment. Na ni makosa makubwa sana a young person kuwa amekata tamaa. Ni makosa makubwa kuwa eti uko miaka 20, 30, 40 na unaanza kusikia kwamba hey, mimi nafikiri watu wakisema sisi maskini tunafinyiliwa, unasema hey, kweli, hey, kweli. Yaani unakata tamaa mapema sana. Nani alikwambia nyinyi ni maskini? Kwa nini wajiweka kwa hiyo box yao wakisema hivi? Ni makosa makubwa. Young people, they are supposed to see visions. Hawastahili kukaa hivi wanaona ndoto tu. Wanaambia unaweza kuwa na gari, wanasema hiyo ni ndoto. Hiyo haiwezekani kwangu. No! Unastahili kuwa na vision. Let me tell you, usiwahi sema kwamba hey, me I can never afford that. No. Jiulizage, how can I afford it? How? So that upate an answer ya kwamba this way. Maana unajibu yako kulingana na maswali ile unauliza, si ndio? Sasa ukisema kwamba yani hiyo gari ni nzuri, lakini vile tu hiyo ni ya matajiri tu hiyo. Nafikiri hata ni madevil worshiper peke yao. Sasa unajidisqualify kwa kila kitu. It is not necessary for you to be discouraged. Ukiwa bado you are a young person.
Anything is possible in your life. Do you know that? Anything is possible. Miaka bado uko nayo. Anything is possible. Na ukaange ukielewa hivyo ya kwamba anything is possible anytime, anywhere, and our God can supply.
Amen.
Bwana sio sana. Tunaweza omba. Unasikia kama umepata kadhambo hivi ya kuomba. Unajua kadhambo ni kusema nini? Eh? Kamorale kidogo hivi. Kamorale hivi kenye. Unajua mtu akiwa anakufa hivi, akipigwa na kaupepo kidogo anapata kadhambo kidogo. Anasikia. Sasa unaona macho yanaanza kumove, unajua hajakufa kabisa. Because let me tell you the truth, you don't need to be discouraged. Hata kama umepitia maisha kiwango gani, hata kama umefinywa wapi, haustahili kuwa discouraged. You are supposed to be looking forward, ukijua kwamba my God can still help me. Sawa sawa? My God can still help me. My God can still get me where I want to go. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacheni tuombe. Libarikiwe jina lako Bwana Mtakatifu, kwa sababu ya watu wako katika nyumba hii. Nimenena neno lako kwao ili wajue ya kwamba my God, you are able kuwashika mkono, lakini unatamani ya kwamba wasimame kwenye njia yako. Inaomba neema yako iwafunike asubuhi ya leo, uwakumbuke kwenye siku nzima, neema yako ikawe kwao. Bariki kazi hii wanaofanya, wabarikie siku zao za usoni, maisha yao yakawe salama katika jina la Yesu Kristo. Ukainue kiwango ili kukawe na wealth and riches in their lives katika jina la Yesu. Wasife vile ambavyo walianza kule ambako wazazi wao walishindiwa, wasishindwe na wao, bali wakawe na nguvu za kupenya na kuifikia anga za juu kuliko kule ambako walianzia. Jina lako litukuzwe na ukainuliwe. Inawabariki katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. God bless you so much and do you good. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.